Bana, niko mtaani na naripoti hapa mahali ambapo siku ya leo Jacqueline Wolper amepatiwa ubalozi. Yaani ubalozi amepewa mtoto wake, kwa niaba ya mtoto wake yuko hapa, mtoto wake wa pili Paris. Tulikuwa tumeona P tayari naye alikuwa ashajitafuta tafuta huko. Sasa Paris zamu yake naye amepata ubalozi katika duka la nguo za watoto ambalo liko hapa maeneo ya Sinza Kumekucha. Jackie amezungumza kwa niaba ya mtoto wake, lakini pia pembeni tunaye mtu ambaye amempatia Jackie ubalozi. Kwanza nianze kwa huyu aliyempatia Jackie ubalozi. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Alfonsina.
Okay, Alfonsina, tueleze kuhusiana na ubalozi huu na umiliki wa maduka yako mangapi na Jackie ata play part gani?
Maduka ya Rosely yako mawili, moja liko Mwanza na lingine hili ambalo liko Dar Sinza Kumekucha. Ya, na niliamua kumchagua Paris, mtoto wa Jacqueline Wolper, awe kama balozi kwa sababu ni mtoto ambaye ni nampenda, ni mzuri, mrembo, ya, na akivaa nguo anapendeza. Kwa hiyo naona kupitia Paris nitapata watoto wengi wengine watapenda the way atakavyokuwa anavaa. Yeah.
Okay. Kwako Jackie, hili kwa niaba ya mtoto wako na kauli ipi?
Kwa niaba ya Paris, kwanza napenda kumshukuru bosi wake Paris kwa kumchagua, kwa sababu wapo watoto wengi lakini kachaguliwa yeye. Kweli namshukuru Mwenyezi Mungu sana, na mimi kama mama pamoja na baba yake tutamsimamia Paris kutangaza vizuri Rosely Boutique vizuri vyema kabisa. Kwa hiyo ili nguo zetu kuwafikia wateja wetu wote, lakini pia nakumbusha Mwanza na Dar es Salaam huduma zote zinapatikana, na pia tunafanya delivery kwa gharama za mteja na tunatuma popote nje ya nchi, ndani ya nchi kote. Kwa hiyo nguo atakayoivaa Paris, watakayoipenda basi tunawatumia popote. Kikubwa tunaomba support.
Nice. Akivaa Paris itamzuia P kuvaa na kwa kupiga picha na kupost na kusema kavalishwa na nani?
Yani mimi ni mteja wa hapa. Kwa hiyo kupitia P pia nguo zake atavaa hapa, kwa sababu kuna nguo za kiume, hakuna nguo za kike tu hapa. Kuna nguo za kiume na nguo za kike, lakini pia kuna nguo za kutoka mtoto aliyezaliwa mpaka miaka 15. Kwa hiyo P pia ana nguo zake hapa. Kwa hiyo P pia atakuwa anavaa na atakuwa na tag of course mpaka atakapopata nani yake, lakini yuko pamoja na kumsapoti dada yake. Yaani P yuko tayari kumsapoti dada yake.
Safi.
Yes.
Nimesikia ulikuwa mteja, hebu tuambie shopping za Jacqueline Wolper zina cost mpaka bei gani? Akisema mimi leo naenda kuwashopia watoto wangu, lazima apite benki achukue kiasi gani kwa ajili ya shopping tu
Hapana, sio mtu wa kunanii sana, lakini mara nyingi nanunua sana nguo za kulalia na nguo za kutoka, kwa mfano kwenda kliniki, kwenda nini. Kwa hiyo minimum tunatumia sio hela nyingi, kwa sababu pia nguo zao ni affordable. Lakini tunatumia sana kwa sababu mimi of course napenda watoto wangu wapendeze. Wakilala wanalala vizuri. Yaani wanalala warembo, yaani kama wanalala wazuri, pia analala akiwa msafi na Paris analala akiwa msafi. Tukienda pia kliniki, unajua paka sasa hivi bado wanaenda kliniki. Pia anaenda kliniki, Paris anaenda kliniki. Wanakuwa wasafi, wanavaa nguo zao nzuri, wanapendeza. Wakija dukani kukaa na mama yao, wanakuwa wanavaa wanapendeza. Kwa hiyo mara nyingi huwa na shop. Kila tarehe 15 lazima ni shop kwa ajili yangu.
ya kila mwezi, ambapo natamani hata kwa bei, yani kwa chini tu lazima utoke kama na kiasi gani hivi
Yes. Sijawahi kucount, lakini nitacount afu nitakwambia.
kweli?
Yes.
Ukiweka milioni hivi vipi, inarudi change ama inaisha?
Na hisi ila sijawahi kucount.
Yeah.
Nitacount nitakwambia.
Kwa sababu unaweza kwa mwezi ukawa unamaliza milioni kwa mtoto mmoja au wote wawili.
Yaani hapo nikwambie Rosely ni affordable kwa mama yoyote mwenye kujitafuta na kupenda mtoto wake apendeze.
Okay.
Trust me.
Wengine wakikuona una watoto wawili tena wa faster faster wataogopa, kwa sababu wengine wanaogopa ugumu wa maisha. Mwingine ukimwambia mbona una watoto, mbona una mtoto mmoja, anakuambia ugumu wa maisha. Kwako imekuwaje?
Asante kwa swali zuri sana. Yaani kila mtoto anakuja na baraka zake. Kila mtoto anakuja na baraka zake. Kwa hiyo wamama, kama mtu amepata mimba asiogope. Umenielewa? Asiogope kwamba mimi nitaonekana sijui nini na nini. Japokuwa of course mimi niliona aibu kidogo nikamficha mama mpaka ilikuwa miezi mingapi imefika ndo nikamwambia, lakini mtoto wako, yani mtoto ni wa kwako wewe mama.
Usimwogope mtu yoyote, na nataka tu nikwambie, kila mtoto anakuja na riziki yake. Alafu siku hizi vitu viko wazi, yani unajua online ukiweza ukashika simu yako ambayo wewe unajisnap, uonekane mrembo kwenye snap, sijui TikTok, ile pia inakupa biashara. Umenielewa? Unakuja hapa tunatoa, okay, unakuja hapa kwenye botiki, unaona kigauni kizuri, una kisnap, ruksa. Una kisnap, jamani ni shilingi fulani, ukiweka 5,000 yako umepata hela. Kama mama, siku hizi maisha ndo yako hivyo. Kwa hiyo watu wasiogope, wadada wasiogope, wapambane, waweze kulea watoto wao. Hata kama baba akikukimbia, huwezi jua yule mtoto, yani hakuna mtoto analala njaa.
Okay,
Mungu analeta riziki, hakuna mtoto analala njaa.
umesema baba akikukimbia. Kuna kipindi tu ulikuwa una posti sana, mimi nakufuatilia haswa Snapchat kuhusu unavyokaa usiku, huyu anakudekea, huyu naye anakudekea, afu unakuta uko peke yako, labda baba yao yupo kazini na nini.
Okay.
Sasa hivi baba yuko China. Ugumu wa kulea watoto wako mume wako akiwa hayupo umekuwaje?
Mimi ninafurahi sana kupata wamama wote. Mama yangu yupo na mama mkwe wangu yupo. Huwezi ukaamini, wanapokezana. Kama this week yuko mama mkwe wangu. Akipumzika anakuja mama yangu. Yaani kwa na joto la kutosha. Yaani nina mama mkwe rafiki, nina mama rafiki. Kiukweli nawashukuru na nazidi kuwaombea wazidi kuwepo.
Ila wanasemaga upendo wa baba ni wa baba tu, yani kwamba wao wanaweza kuwa wamefili ile gepo ya baba.
Hapana, upendo wa baba. Unajua baba anaweza akawepo, lakini baba kama hayuko busy na watoto wake au vipi, ile inatokea, umenielewa? Lakini kiukweli kama P akikaa unaweza kuta anasema kabisa akiona picha, baba P, baba P, kwa sababu yani ni mtu ambaye yuko busy, yuko love, yani anawapenda sana watoto wake. Kwa hiyo inatokea japokuwa wanaongea video call, nini, wakimuona wanacheka, wanatabasamu. Of course gap la baba ni gap la baba tu, alifananishwi, lakini na joto la kutosha. Mume wangu anaendelea kutafuta pesa and I'm okay.
Wapo wanaodai ya kwamba sababu ya yeye kwenda China ni kwa sababu mlikuwa mkivutana sana wakati akiwa hapa, kwa akaona yeye labda akienda kukaa kule akifanya biashara zake kule kidogo itapunguza, utamtamisiana ili yule upendo urejee kama awali.
Kuvutanaje labda?
Yani ile mivutano ya hapa na pale, labda kachelewa kurudi, labda imetokea hivi, kwa akaona bora aende China akafanya shughuli zake kule. Hilo limekaaje?
Video tampa kesi mwenzio. Yaani nikimaliza hapa simu yangu anayo. Kwa hiyo kumbe kaondoka kwa ajili ya kuvutana, kuchelewa.
Wanadai watu hivyo.
Video, una uhakika?
Nimesikia mimi, ndo maana kuuliza wewe.
Basi leo atanijibu afu nitakwambia. Yaani tukimaliza hapa simu yake moja tu.
Wewe alikuwagaje wakati
No, China, no, Baba P China ni ya kwake. Yaani ukisikia kwamba China ni ya nani, China ni ya Baba P.
nakubali.
Kwa sababu yeye kule kwanza penzi letu limeanzia China. Umenielewa? Hivi leo anioe ni katae asiende kutafuta riziki ambapo sehemu ambapo nimekutana naye? No, haiwezekani. Kwa hiyo yeye riziki yake kubwa iko China.
Na ataka kwa muda gani kule China?
Yaani ana visa kwanza ya mwaka, naomba niwaambie tu watu. Kwa kama wanahisi kwamba yani kukaa miezi mitatu ni mingi, mimi naambia kwanza ana visa ya mwaka.
Hutamisi mwaka mzima mumeo.
Sikuna visa jamani, nitaenda. Anakuja, kama hivi kesho kutwa anarudi. Akirudi na mimi naenda, it's okay. Yeye ni mfanya biashara, anaendelea kunitumia vitu vya wateja wake. Wateja wake wote wanachukua vitu dukani kwangu na vingine vinakuwa makumbusho dukani kwake. Kwa hiyo ni mapambano tu. Hajajaliwa kikubwa mpaka aseme kwamba abweteke akae tu Tanzania kisa watoto, no. Anatafuta, anatuma nyumbani, analeta, anatuma biashara, mambo yanaenda, maisha yanaenda. Afu ishakuwa mama tena, zile za kujisweet sweet, kujibebisha sio sana. Yaani mapenzi yako sana pia kwa watoto.
Umepunguza kwamba mapenzi kwake au?
No, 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 no. Sio kupunguza mapenzi kwake. Unayazua. Unapunguzaje mapenzi kwa mtu aliyekufanya uitwe mama? Hauwezi kupunguza.
Na ndio ulimsifia
Hivyo vipo. Alafu nikwambie kitu. Watu wanashindwa kuelewa. Mama P ni mtu wa mapenzi, mapenzi. Anajua kupenda.
Kubali.
Kwa hiyo ukimuona kwamba kuna kitu, utaona tu hata kuna wiri nitakuwa sina wiri. Amini kwamba yani kuna wiri nitakuwa sina wiri kwa sababu mimi napenda kupendwa, napenda kupenda. Umenielewa? Kwa hiyo kama kuna any issue yoyote kati ya mimi na yeye, kwanza mimi ndo nitakuwa wa kwanza kusema jamani.
Umepunguza lakini kumposti.
Nilishajibu. Nimepunguza kumposti kwa sababu ya yupo, ndio maana na post TBT tu. Sina kitu kipya.
Nikiongea naye video call na manchi pale na posti. Sasa miezi 4 jamani, sina video naye, nitaposti nini?
Hebu tuibie siri ya raha ya ndoa yako ni nini?
Raha ni,
Sasa tunapo kuna distance yuko chini uko hapa, siri ni nini? Watoto.
emrudia swali lako.
Siri ya ndoa yako ni nini? Yani ile raha ya siri ya ndoa yako ni nini?
Kuna raha nyingi of course. Kwanza mtu kukurespect ni ya kwanza hiyo.
Heshima.
Mbali na vyote, mtu kukusupport ya pili hiyo, lakini pia upendo. Hivyo ndo vitu vikubwa. Vingine vinakuaga tu, sijui nini nini, hivyo vinakuwa vinazaliwa tu. Yeah.
Lakini watoto wameongeza kitu pia.
Kikubwa of course. Ile ndo muungano unajua. Yaani ule ndo muungano. Kwa hiyo
Mlishia kufikia, samahani kwa hili, huenda sio zuri sana, lakini kumsaidia mwingine pia anayetamani kuingia kwenye ndoa. Iliwahi kufika level mkakwaruzana baada ya kufunga ndoa, mkawish kwamba muachane, lakini mkakumbuka mna watoto mkasema hapana, tupatane, tuweke vitu sawa, tuendelee na maisha.
Hatujafika huko. Ila quarrels zipo. Tunakwaruana vizuri tu. Tena mimi ndo sana kwa sababu mimi na wivu. Kwa hiyo kukwaruana tunakwaruana. Lakini bado hatujafika huko. Hamna kitu kikubwa. Hakuna big deal kwa sababu sidhani kama kuna kitu kikubwa kama mtu kukudharau labda au kukuchiti afu ujue. Nafikiri hivyo ndo vitu vikubwa. Yes. Kwa hiyo bado sijapata kitu kikubwa cha hivyo.
Malizia neno moja kwake Baba P.
Baba P nampenda mume wangu, baba wa watoto wangu, baba aliyenifanya niitwe mama, lakini pia katika utafutaji wake namsapoti na aendelee kupambana, lakini pia akumbuke sasa hivi sio Richi, ni Baba P. Kwa hiyo kama kuna vitu vyovyote labda let's say, unajua kijana tena ajiheshimu, akichepuka atumie kinga.
Chepuka chepuka. Au unamruhusu
Na mruhusu, of course, why not? Piga vyombo baba, fanya mambo huko, lakini tumia kinga, tumia kinga, lakini pia usichepuke na mtu ambaye hauna faida naye.
kawa expensive kidogo.
Yani mtu ambaye huna faida naye hamna kuchepuka naye. Mtu akijilengesha unakula sehemu nzuri, sio tena ule sehemu ambayo haina faida ya nini.
Kweli. Hii ndo mara ya kwanza kuona mke kamruhusu mume wake kuchepuka.
Kwa sababu yuko mbali. Distance my friend. Chepuka ni heshimu, chepuka tumia kinga, chepuka expensive.
Nakubali. Ila anasema mtu akikwambia hivyo anakuwa hakupendi.
Sijui kama iko hivyo. Mimi najua tunapendana tena sana jamani. Muige Lemi nini? Lemi nini Demivida? Muige kutoka kwetu. Sisi tuna upendo mwingi sana.
Okay. Nice.
Kweli.
Nimalize na bosi wake Paris. Bosi wake Paris, wakumbushe watu duka liko wapi, mnapatikanaje mtandaoni na wanaweza wakasapoti vipi biashara na vitu vingine.
Rosely Kids Boutique, kama nilivyosema awali iko Mwanza, mtaa wa Uhuru, karibu na daraja la Wakoma. Alafu kwa Dar tunapatikana Sinza Kumekucha, opposite kabisa na kanisa la KKKT. Na Instagram tupo tunatumia Rosely Kids Boutique, na kuna namba ya simu pale kwenye bio yetu, kuna maelekezo yote unaweza ukayapata. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wako nje ya Dar es Salaam wanaweza ka order online tukawatumia mizigo yao kwa njia ya usalama kabisa, na hata kama uko Dar huwezi kufika dukani pia tunakufanyia delivery kwa usalama kabisa.
Asante sana.
Asante pia.